Imekuwa wakati wa mkutano alioongoza pamoja na viongozi wa shule za kiprimari na kisekondari Ijumaa Oktoba 4 ndani mwa chumba cha mikutano cha kitengo cha shule Moba ya kwanza Pakatanika. Mumate Jean Willy ameitisha viongozi wa shule ya kiserikali yenye kulipwa na serikali kuwa watulivu kulingana na elimu bure ya shule ya msingi iliyotangazwa na Rais Antoine Felix Tshilombo. Kufuatia duru shule kadhaa inasusia na kuahidi mgomo siku za hivi karibuni mwezi huu Oktoba kudaia kutekelezwa elimu bure ya shule ya msingi.
Waambia waalimu wote wa tarafa ya Moba wasijaribu kuingia kwenye mgomo, wasubiri, wakuwe na confiance kwa gouvernement central yetu.
Kiujumla, matatizo yanabaki yale yale katika shule yote tuliyoitembelea ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali.
Ces mesures d'accompagnement de cette gratuité, en tout cas, nous vivons des difficultés énormes parce que là, nous sommes vraiment endettés.
Hatua hiyo ya kusindikiza hiyo elimu bure kabisa tunakumbwa na matatizo, kwani hapo tumeshakopa madeni, watoto wetu wameanza masomo nyuma, kwani hatukuwa na uwezo wa kuweza kuwatayarisha vyema watoto.
Nos enfants qui ont commencé des études avec retard parce que nous n'avions pas de moyens pourvu qu'on puisse préparer efficacement les enfants.
Hata kama wamewatuma katika shule ni katika matatizo.
Si bien qu'on les a envoyés dans des écoles, toujours en difficulté.
Halafu utueleze kweli kabisa hiyo elimu bure inaenda wapi?
Et dites-nous, est-ce que vraiment, avec cette gratuité, elle va où? Bon.
Kwa ajili ya shule ya kibinafsi na isiyolipwa na serikali, mkuu wa kitengo cha shule amewaomba viongozi wa shule hiyo kukutana na kamati ya wazazi ili kukubaliana bei ya malipo ya mwezi. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.